Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bane, ni mwendo wa kumwaga moto kama kawaida. Young Africans wanasema kwamba mwaga moto kama Dragon. Yes, ni mwendo wa furaha, furaha ambazo wamekuwa nazo katika mipango mkakati. Kumbukwe bwana, wanamalizia malizia mzunguko wa mwisho wa NBC Premier League kwa awamu ya kwanza ili kwenda mzunguko wa pili wa NBC Premier League. What is going on ni kwamba sasa maandalizi ya mzunguko wa pili ni kama ifuatavyo. Je, ni Nabi au ni Julio Chivera? Wote hawa wapo kwenye rada za kusajiliwa pale Young Africans. Nadhani hii bado inaleta kizungumkuti na sekeseke pale Jangwani. Kila mmoja anakwenda na hesabu zake. Kuna wapo ambao wanaamini kwamba Julio Chivera ni bora kuliko Nasreddine Mohamed Nabi, na Nabi anaamini kwamba yeye ni bora kuliko kocha yoyote barani Afrika. Mimi naungana na maneno ya Nasreddine Mohamed Nabi kwa sababu Nabi bwana ndiye ambaye alibadilisha historia ya Tanzania kwenye mpira, ndiye aliyebadilisha historia ya Young Africans tangu kuanza kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Nasreddine Mohamed Nabi ndiye ambaye alifanya dunia ikawafahamu vizuri Los Galacticos, the Green Yellow Army, Dar es Salaam Young Africans kwenye maisha yao haya ambayo wapo nayo kwa miaka mingi sana. Toka mwaka 1935 Young Africans haikuwahi kushiriki michuano ya kafu kwenye level hata ya makundi, lakini Nasreddine Mohamed Nabi alifikisha mpaka fainali ya shirikisho dhidi ya USM Alger, ambapo alipasuka goli, alipasuka aggregate ni 2-2. Aggregate ilikuwa 2-2, lakini sasa kwa sababu ya kanuni Young Africans aliruhusu bao 2 nyumbani 2-1, kitu ambacho kilifanya aondoshwe, lakini kisheria ile ilikuwa ngoma inaenda matuta. Lakini sasa ingekuwaje Young Africans huko aliruhusu bao 2, ndicho ambacho kilimponza wakati ule, lakini Waarabu waliuona moto katika dimba lile la pale Algeria, moto uliwaka dakika za 10 tu. Djigui Diarra anapangua penalty, afu Juma Shabani Soda Bemba anapata penalty fanale. Moja kati ya matukio ambayo ukiyakumbuka utasema hii Yanga hii mbona sasa hivi imepoa? Yes, kweli imepoa. Yanga ambayo ilikuwa ina Yannick Bangala, Juma Shabani Soda Bemba, Jezi Kapel Moloko, Ali Diaucho, hapo unamsahau King Mayele, Farid Mussa Malik, Stephane Aziz na Faisal Salum Fei Toto. Hao walikuwa ni miamba ambao wanaisimamisha Young Africans at the moment at the top of performance. Yes, tuachane na hayo bwana. Sasa kwa sasa Young Africans wana suffer consequence kuhakikisha wanampata coach ambaye atairejesha ile Yanga ya maziwa na asali. So how can they do like that? Wataweza vipi na kwa mfumo upi? Basi wanaendelea kujitafakari na kujitafuta mdogo mdogo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa sawale. Unajua maana sawa sawa sawale hatari. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo Julio Chivera ana kazi kubwa ya kufanya pale Jangwani kama atapewa namna au atapewa kikosi kuweza kukitrain.